Bana, ile story ambayo nilikuwa nimeipost jana, unajua nilitize watu hawajui ni nini. Ehe. Kuna mshikaji mmoja anataka kuachana na mpenzi wake kwa sababu tu amechiti. Yaani mdada amechiti na mshikaji amejua. Kwa hiyo jamaa anataka kuachana na mpenzi wake kwa namna ya tofauti.
Leo ndo anamwacha.
Yaani hapa ngoja nikwambie, hamna huruma. Hapa ni uachwaji umezingatiwa. Washikaji zetu hapa wametuletea keki hapa, tumewasubiri kwa muda mrefu lakini wamefika. Deska, anaitwa Deska Keki, shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Kabla ya yote ameshakupa hela yako jamaa. Ashakutumia. Ni shilingi ngapi keki kama hii?
Hii keki ni 40,000 tu, ni keki ya kilo moja.
Ah, keki ya kilo moja.
Kama ina picha.
40,000. Ehe, ndio hivyo jamaa ndo alichoniambia. Yaani jamaa ndo aliniambia kwamba hii keki ameweka screenshot ya ambaye alimfumania mpenzi wake kwamba anacheza, lakini mpenzi mtu hajui. Hii hapa ni conversation kama unavyoiona. Taji, unaweza ukaizoom kidogo, usizoom sana. Unaweza ukaizoom kidogo. Hii hapa ni screenshot, umeona?
Wasome
Nisome kidogo. Hapa imeanza abe mambo. Huku juu sasa kuna screenshot nyingine. Jamaa hapa akasema poa mzima, mzima sijui wewe. Sasa umeona hii hapa abe, yani text za demu wa mshikaji ni za huku, afu za huku ni za mwamba.
Hizi za kijani ndo za mwamba.
Ndo za mwamba, hizo huku za demu wake. Kwa demu amesema abe mambo. Jamaa akasema poa mzima, kama mzima sijui wewe. Jamaa akasema fresh. Ndo toka juzi tutoke pale kimya, simu mpokee mama mtu.
Maana yake jamaa ndo alikuwa apokelewi simu.
Ehe. Mama mtu akamjibu sasa, ah, nisamee bure uchovu. Si unaona sherehe yenyewe ilivyokuwa? Si unanielewa? Kwa hiyo yani hapa ni demu wake amechiti. Kwa hiyo jamaa yani jamaa alivyonitafuta alivyokuwa anaelezea. Yaani mwanangu hamna kitu kina. Yaani oya, ona tu kwenye video hivi lakini sio mpenzi wako, yani unajua yani yeye kabisa unajua kabisa
Amechiti na amelia.
Jamani, hebu ngoja kwanza, kama una mtoto wako, hebu mpeleke tu akasome nje ya nchi, na kama haujui pa kuanzia, Overseas Connect tutakusaidia wewe na mtoto wako aende akasome nje ya nchi. Uzuri Overseas Connect wana scholarship za China 100%, wewe unalipia tu accommodation fee, lakini pia kuna za India scholarship za 50%, yani 50% wanakulipia, 50% unamaliza wewe. Wanakusaidia kila kitu kuanzia kudahili vyuo, sio masuala ya kufuatilia, sio majibu, masuala sio ya visa guidance, masuala ya passport. Yaani ukimpeleka mtoto wako akimshikisha mkono kwa Overseas Connect, kila kitu wanamaliza wao. Overseas Connect tunasubiri siku ya safari. Na siku ya safari mimi hapa nitamsindikiza mwanao. Wana ofisi iko pale mawasiliano PSSF Complex, lakini pia wana ofisi Dodoma PBZ Square, Arusha wako pale jengo la utalii la Ngorongoro. Tunaendelea.
Malizia.
Ehe. Basi akamwambia nisamee bure uchovu, si unaona show yenyewe ilivyokuwa? Jamaa akajibu, ah, ndio hata kusema lolote kweli jamani, umeniweka roho juu. Nikasema nilizingua nini? Ya mambo msiaje kutafuta nilizingua sababu ukitisha unajua kabisa SMS zinakuwa nyingi ehe. Dada akajibu, we nani kasema uko vizuri, si unaona uchovu siku mbili au nilitumia vya kutumia wewe? Ha! Ehe, jamaa akamwambia hamna nacho tu, siwezi kutumia hizo vitu. So nakuona lini tena?
Jamaa anataka tena.
Ehe. Dada akajibu maana sio kwa uchovu ule. Akamwambia J5 wiki ijayo nitakuwa free.
Hebu ngoja kwanza kiredio. Wiki ijayo J5. Yaani anachiti tena huyu dada.
Yaani hii kazi naipenda, yaani kazi leo nikwambie, hii kazi sio yani hii kazi sio kufumania. Ah, hii ni kazi ya kwenda kumwacha mtu, yani tayari ni kazi imeshajulikana kwamba jamaa sema tunataka tumwache kwa namna tofauti. Ah, Jumatano. Jamaa akamwambia poa usiwaze. Ehe. Dada Jumatano ijayo kuna nani? Sasa sisi tunaenda leo. Leo ni Jumamosi. Hii clip nitapost Jumapili. Wataamua kama wataendelea Jumatano watajua wao. Sasa cha kufanya huyu dada anakaa Tabata. Kwa jamaa alinipa location ya kurequest kwenye Bolt ya kuandika ehe. Lakini pia yeye anakaa Tabata huko huko. Lakini ni vituo tofauti, sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo akaniambia tulikuwa tunaenda tumshtue na yeye.
Naye anataka Tunampitia mshikaji
Na anataka kuwepo. Ehe, tunaenda naye. Sasa sijajua sijui atajificha kwanza. Maana keki yani just imagine unaletewa keki hii ni SMS zako unakuwa huelewi.
Yaani hizi SMS wamezipataje na yule
Jamani, tuacheni kuchiti. Tuacheni kuchiti. Mtu anaenda kuachwa hapa. Deska ndugu yangu, umetisha sana. Jamani, njoo na kazi ya Deska. Ngoja nimsaidie mwamba hapa na yeye matangazo kidogo. Deska umetisha. Hiki keki tunaweza kurudi nayo tukaila, maana najua kitakachoenda kutokea huko. Sijui kama atapokea. Deska cake. Hongera mwanangu sana. Alafu nilikuwa kuna tuzo umenanili.
Niko nominated kwenye tuzo za Business Awards.
Okay.
Ndio na kipengele cha best cakes and cake and best cakes and Yeah.
Kiingereza hapo sasa. Jamani, unapatikana Instagram kama Deska Cake, si ndio?
Ndio.
Jamani Deska Cake, jamani mumsaidie kijana wetu huyu hapa. Tumekuchapia tangazo lakini hela umelipa. Tumesaidiana. Jamani, sasa hivi tunaelekea Tabata na keki yetu hapa. Hapa inabidi tupige picha moja hapa. Ya kama promotion na request hapa.
Keki.
Tunapiga picha moja tumeshika na keki yetu hapa hivi.
Alafu waione.
Waone hiyo screenshot ilo naachwa ila hiyo mwacho huu iPhone.
Oya, tajiri, kata hapo kwanza, alafu tupige picha, alafu tutaendelea. Jamani, Mlimani City hapa nimekutana na ndugu zangu. Nakuposti hivyo hivyo, wewe cheka. Usio niambia nisije nifute.
Keki wewe nyang'au.
Niko na Machanya, Machanya mmoja lakini tunaenda kufumania hapa.
Ndio. Keki ya maana kabisa.
Hapa mimi siku moja tunini na nyie.
Tutaenda. Sasa tukipigwa sasa. Au unakuwa unajipanga kama kuna sina kupigwa.
Unafanya mazoezi kila siku na paji.
Ndio maana na Mr. UK.
Kuna kupigwa wote mnajua. Unashangaa mtu katoa sisi pa, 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 pa. Kazi yake ngumu, unamheshimu.
Yes.
Kazini kuna kazi.
Kazini kuna kazi, niombe.
Jamani tunaelekea site. Ehe, keki kama mnavyoiona.
Hapo ni Tabata kwenu unajua hii.
Ndio watu wa Tabata ni wazinzi, Mungu wangu.
Jamani, nimekutana na Mama Chanja hapa, yuko na rafiki yake.
Tunaelekea site. Ndio.
Haya, bwana, ngoja niende kazini. Nyesi.
Unalizungumziaje swala hili wewe Viki Dola?
Limeniumiza moyo, yaani binafsi.
Limekuumiza? Watu wa Tabata, watu wa Tabata.
Kwa nini watu wanachepuka?
Tabata is very dangerous. Tabata is not mashallah.
Jamani, hii tunaiweka YouTube. Kama unaiona sasa hivi, wewe ingia tu YouTube hapo, link kwenye bio, angalia mchezo mzima ulivyokuwa.
Ndio, subscribe. Waambie wa subscribe.
Wa subscribe channel ya Kiredio, uone mafumanizi live.
Haya, tupigeni picha tuende kwenye kazi. Kaeni hapa wapige picha.
Ciao, Matata njoo.
Maya, wapige picha yao wenyewe hapa na keki.
Picha gani hiyo inawekwa hivyo?
Nenda kule bwana.
Tajiri, picha gani hiyo?
Weka na hii picha ya promotion hii.
Ah!
Tuweke portrait hapo.
Wewe tupige kama ile ambayo nilipiga mimi Dylan nilikuwa katikati kama ninja ile.
Ah, shika keki.
Ile ya juu.
Ibinue kidogo.
Ipo juu sana hiyo.
Ibinue kidogo yani.
Hapa.
Inakuwa inaona. Sisi tunaondoka.
Kwa elimu jamani. Kazi njema. Ijumaa tuko hapa. Majeneza ni bei rahisi.
Mtu aenda kuaga vipi vipi?
Bye.
Jamani, wote wamefika hapa, tunaelekea Tabata muda huu.
Tukuchukua kwa mfigo.
Mungu abariki kazi ya mikono yako ndio.
Haya.
Usipigwe.
Haya, ni yake basi, ni yake.
Bye.
Usipigwe.
Na wewe mama na mimi ni yake basi, na mimi ni yake.
Ukienda leo usipigwe, usikate mtama.
Jamani, wote wamefika, tuondokeni. Jamani, tunapeleka keki ya text za Fumanizi Tabata.
Tuondoke. Ndio twende. Yule popote hela inazidi.
Nazidi eh?
Eh.
Jamani, mama Chanja kwa nini eh? Haya. Oya. Oya. Huko kwa wapi? Tushafika shule hapa. Kituoni. Yule pale. Ndio itakuwa ndio huyo. Sasa sijui anakaa katikati hapa hivi. Jamani, tumempitia mshikaji mwenyewe ambaye anataka mpenzi wake amwache kwa staili hii ambayo ameamua yeye. Tunaenda naye. Oya mzee, shwari. Kama kawaida. Uko vizuri?
Yeah.
Bana, huyu ndo mshikaji mwenyewe mwanangu anaitwa nani?
Ah, naitwa Michael.
Jamani, anaitwa Michael hapa. Tunaenda kumfuata mpenzi wake. Kama una keki yako bwana hii hapa ndugu yangu.
Ah, poa fresh.
Screenshot ndio hiyo hapa.
Ah, hiyo ndio hiyo mzee, yani sijakosea wala nini.
Jamani, huyu ndo Michael. Tunampitia. Tuanze tu boss. Fuata hiyo, sifuate ramani pale hiyo ambayo unitumia.
Eh, pale pale.
Fuata hiyo ramani mpaka mwisho.
Mbele pale kidogo unakunja kushoto hivi.
Sawa.
Eh, ndio.
Bana, tumekutana na mresho kio, kuna mwanga huko mkali eh? Unaniambia tu. Hapa sio giza sasa. Hapa sio giza. Jamani, kama unavyoona tuko na Michael hapa sasa, tunapeleka keki ambayo anataka mpenzi wake apelekewe. Lakini hii keki juu imeprintiwa text ambazo jamaa alizipata za mpenzi wake kucheat. Siwezi kusema mke wake sababu si hamjaoana bado. Ni mpenzi tu.
Hatujaoana bado. Eh, hatujafarikisha ndoa.
Hizi chats mwanangu wewe ulizitoa wapi?
Da, mzee ni historia ndefu alafu ile da mpaka moyo unauma yani. Kwa sababu huyu ni mtu wangu nimekaa naye muda mfupi sana.
Mna muda gani mahusiano?
Kama miezi miwili hivi, sio muda mrefu sana.
Okay.
Lakini nitokea kumpenda kishenzi yani.
Okay.
Sema ndo wanawake vile hawana uaminifu wa moja kwa moja.
Issue ni ya hizi screenshot ulizitoa wapi? Yaani unataka kujua.
Yaani hizi screenshot nimezipata kutokana mimi na rafiki yangu.
Okay.
Huyo rafiki yangu ana urafiki na huyo jamaa ambaye ana mahusiano na huyo manzi yake sasa hivi.
Ah, okay. Mwenye hizi SMS sasa.
Eh, ndio ndio.
Okay.
Ehe. Sasa jamaa katika mazungumzo yao moja mbili tatu, unajua wanaume tukishapata kitu kwa mwanamke unaweza ukajisifia sifia.
Ah, okay.
Eh, katika kusifia sifia ile kaambia bwana mimi manzi mimi mbona tayari yule.
Oh.
Jamaa kaona da hii tani vipi? Alafu mshikaji anajua kabisa kama rohoni kabisa huyo mali ya mwanangu.
Ya mwanao, okay.
Ushaona?
Okay.
Mhm.
Hasa dakika mwishoni bwana akamuonyesha vithibitisho kabisa.
Ah, akamtumia.
Bwana hebu angalia, akamuonyesha vimoji moji hivyo, vya makopa makopa nini. Yaani mpaka leo inauma.
Aise, koja.
Jamaa kuipata ile naye pia kampeni ikamuuma sana.
Okay. Ah, mwanao mwanae.
Kama damu yake kama mwanangu vile tumetoka mbali tumeaso kishenzi.
Okay.
Alafu dakika mwishoni kama analetea dharau, ndio maana kama kunitumia. Kunitumia mimi nikakaa nao muda mrefu.
Yaani kwanza, unajua yaani kale ka feeling kwamba unatumiwa SMS ambayo inaonyesha wazi kwamba girlfriend wako kapitiwa na mshikaji mwingine kwa SMS zake mwenyewe. Tena anasifia hadi mambo anasifia. Yaani unajua mimi nimejaribu nilivyoiona nikasema huko kimeumana. Wewe ulichukuliaje?
Da, ukweli ulivyoichukulia wewe, yani kama mimi nilivyoichukulia. Ukweli imeniuma. Imeniuma muda mrefu, sema tu wanaume tumeombewa makolomelo, tumeombewa kifua. Nimehifadhi muda mrefu sasa, lakini sasa naona sasa hivi imekuwa enough, inatosha.
Okay. Kwa jamaa amekaa amehili ama sasa ndo muda wa kumpiga bomu mwenzake.
Yaani hapa na bora tupige bomu la nuclear tusambaratike wote.
Mimi nilikuwa najua ni za juzi juzi. Mimi nikajua kwa basi kumbe hata hiyo Jumatano watakuwa washarudia basi. Mimi nilikuwa najua hiyo Jumatano, mimi nilikuwa Jumatano ni ya kesho kutwa. Kumbe ni ya muda mrefu. Kwa kata kudadeki mwanangu na mimi siwezi. Mimi ni hapo hapo.
Ndio hivyo utafanyaje sasa? Dakika mwisho unajua inabidi ufanye ufikirie kwanza afu maamuzi ndio afuate, unaweza kaua mtu bure.
Kwa sasa tukifika pale utabaki kwanza, yani sijajua yani hata mazingira ya nyumba sijajua.
Yaani hapa tukifika pale asiende ndani. Kwa sababu akisema aende ndani hatutofikisha keki kiusalama.
Kwa sababu okay.
Yaani huyu kwanza yule aipate hii keki kwanza, aone afu tumuone. Na hii keki na hizi screenshot zake atazikubali.
Sasa mimi swali langu la mwisho ni kwamba baada ya yote haya wewe bado yani wewe anajua kwamba wewe ni mwanae fresh nini mna chat yani baby nini.
Ya kabisa.
Leo umeongea naye mwisho.
Jamani mna
Leo mara mwisho ilikuwa ni mida ya asubuhi asubuhi hivi kasikosei.
Okay.
Nimeongea naye vizuri na hii inaenda kuwa surprise.
Oh jamani mnafiki.
Hapo unasema anaongea vibaya.
Kwa kuna jamani hii ndo Tabata. Yani mapenzi ya Tabata. Yani mtu amechiti bwana anajua kamkaushia afu anaenda kumpiga tukio.
Wewe atabata.
Maana huku ni kumpiga tukio, huko hamna chochote unaenda kufanya. Hatuendi kusuluhisha, hatuendi kufanya chochote, ni zaidi tu ajue kwamba unajua.
Tunaenda ku
Kabisa kabisa, lazima ajue hivyo, afahamu.
Asante amesema Tabata zote mashallah.
Nani hapa ndo tunaenda kumalizana.
Jamani kwa ajivaa wana ndio kumalizana. Jamani wanawake mtulie. Labda niwasomee hizi text labda kwa mara nyingine tena ambazo jamaa alizikuta, ambazo kama unavyoona kwenye keki hapa hivi, jamaa ndo ameziprintia hapa. Taji, si unaziona hapa? Ehe. Hizi text bwana alianza dada huku abe mambo. Kabla tujaendelea nikukumbushe tu Parimatch. Parimatch sasa hivi hakuna mechi, mechi zimesimama, ligi zimesimama, hakuna ligi, hakuna Euro, hakuna Copa America, lakini kwa Parimatch kuna casino na Aviator. Unaweza ukaendelea kucheza casino, ukacheza Aviator na ukaingiza hela. Kuna JTX wenyewe wanaita vindege. Parimatch unaweza ukacheza. Kwa hiyo kama unatumia Parimatch, tumia Parimatch sasa hivi, mshiko haujawahi kukawia Parimatch. Sasa nawasomea hapa kwa faida yenu. Dada huku ndio sasa dada abe mambo, jamaa akamjibu poa mzima. Dada akasema mzima sijui wewe. Jamaa akasema fresh. Ndo toka juzi tutoke pale kimya simu upokee mtu. Dada akasema ah, nisamee bure uchovu tu, si unaona show yenyewe ilivyokuwa. Yaani sijui ilivyokuwa nasoma hii SMS mwanangu.
Mwanangu ana moyo huyu.
Jamaa na moyo hii SMS inauma.
Yaani hapo mnavyozidi kuziendelea kuzisoma na ndo akili inabidi kuchanganyikiwa.
Tunasoma mara ya mwisho. Jamaa akasema, jamaa akacheka, ndo hata kusema lolote kweli jamani. Umeniweka roho juu, nikasema nilizingua nini? Dada akasema we, nani kasema uko vizuri, si unaona uchovu siku mbili. Au ulitumia vya kutumia wewe na vimoji vya kuzima vya kuziba macho. Akaambia hamna, natural tu, siwezi kutumia hizo vitu. So nakuona lini tena? Wamekubaliana hapa Jumatano. Ambao ina jamaa
Wewe naye mwanangu unahisi sasa unafeli wapi mpaka mwanamke anachiti?
Da, yaani baba, yaani hata sasa nikwambie vipi yani. Kama hivyo napambana kwa ajili yake.
Wewe kwenye hiyo miezi miwili hiyo ulikutana naye hata mara ngapi? Ambayo ndio hiyo hiyo amekuchiti.
Kusema kweli kwa sisi unaweza kusema labda mapenzi ya mwanzoni ile unaweza kukutana naye mara kwa mara kutokana na mishemishe, mizunguko.
Ile wewe ushakutana naye zaidi ya mara mbili.
Zaidi ya mara mbili. Lakini sasa ndo sijui nafeligi wapi, labda pengine au ndo mwanamke ndo anaga shukrani.
kageuza kabisa mzee kule. Haya jamani, tunaelekea tuko Tabata, tunaelekea kupeleka zawadi hii hapa. Mimi nataka nisubiri tu dada akiona reaction yake. Hakuna kitu kibaya kama umechiti afu unajulikana. Jamani.
Mimi nataka tu nimuone huyo dada anayemchiti.
Humo ndani ndani humo.
Yaani nataka nimuone sura.
Kuna kwenye ushuani mzee. Kuna mageti tu. Ndo.
Bwana ndo hapo.
Basi mzee wangu hapa hivi, hapa hivi.
Nimeshafika hapa.
Kwa ndo geti hilo hapa hivi. Ngoja mimi nilikuwa nishaongea naye. Ngoja sasa nimwambie nimefika. Sasa kama atatoka nje itabidi jamaa ajifiche sijui. Kama akija, kama akisema anakuja huku juu. Sijui itabidi tusogeze gari mbele kidogo ya sikuone. Mambo.
Halo.
Nimefika hapa hivi mwisho wa hii ramani. Nimekata. Jamani, ngoja nimpigie tena. Sijui ananisikia. Halo.
Halo.
Tumefika hapa hivi mwisho wa ramani.
Wapi?
Tumefika hapa kuna geti jeusi hapa hivi. Kuna geti jeusi sijui afu ndani kuna mwembe.
Kuna hii nyumba hapa ina mwembe ndani, ina geti jeusi, ingieni hapa.
Ah, tuingie. Ah, poa.
Sasa mzee sio niongozane na mimi.
Ah, sasa usitaki kwenda kutaki kwenda kwanza. Yaani huyu abaki kwanza.
Baki kwanza tufikishe hii keki.
Yaani tushuke wewe.
Umeelewa?
Hapo tuangalie imesoma tu shika hivi keki. Hebu shuka afu nikupe keki na nili.
Kama mnamchelewesha.
Sasa siko mkuto na nia kwenda kupiga huko.
Au maswala sisi tunakufikia wewe unataka kumwacha.
Eh.
Mwache tu salama.
Shuka twende twende zetu.
Huyu mwanangu yesi.
Sasa huyu jamaa sasa huyu mwanangu inabidi huyo abaki hapa nje tajiri, si ndio?
Huyu tumpe keki.
Yaani wewe tukampelekee keki kwanza.
Baki ile sosi atakuja.
Sasa tutampigia, tutamwambia basi njoo ongea naye.
Basi.
Ila sasa hivi asiingie sasa hivi.
Hii baki.
Twende sasa hivi maana madamu hapa ashajua tumeshafika. Ah, baki na mic. Sawa.
Sasa sijui utaweza kuiwasha ukiwa unakuja uiwashe.
Niwasha.
Hiki hapa.
Umeshajua?
Eh,
Bonyeza mara moja, si ndio?
Unaivaa
bonyeza ili uone inawaka. Ikiwaka tu ipo.
Unaivaa hapo hivi. Jamani.
Huu ndo ule muda.
Odi. Mbona kuna nyumba mbili? Wewe mzee jamani wapi? Mbona kuna nyumba mbili?
Muulize jamani, wapi kuna nyumba mbili.
Ni wapi? Kuna nyumba mbili huko.
Ushuke chini.
Odi, odi, odi. Eh? Confidence. Mambo za kwako mzima.
Mandizi hapa.
Kumbatia basi hata watu yaani wanakuja nyumbani kwako unakumbatia wanaume sasa. Kumbatia wageni. Eh.
Eh, kama hivyo.
Mzima za kwako.
Karibuni.
Mzima kabisa. Wasi wasi nini?
Maana wewe ukija nyumbani kwa mtu nisije nikajikuta
Eh. Ah, kwani wewe una shida gani?
Mimi sina shida, najiamini.
Unajiamini?
Tena sana.
Mpenzi mmoja.
Na mpenzi huyu mmoja tu.
Tuna zawadi yako baba tunakuletea hapa.
Mpenzi mmoja wewe unatamba.
Tena hata jina naweza nikamtaja.
Anaitwa nani?
Michael.
Ah, Michael.
Michael uko
Jamani, Michael uko vizuri. Bana, Michael sijui kama ashakwambia ndo surprise tu. Ametaka tu surprise tukuletee ni keki yako hiyo hapo hivi.
keki.
Mkabidhi keki yake bwana. Ehe. Sisi ndo kazi yetu. Keki hiyo hapo tumefikisha Tabata. Sijui ndo Michael au kama una wapenzi wengi sijui utakuwa na wapenzi ndo wengine wengine. Tutajuaje sisi? Sasa inabidi umpigie basi sasa Michael mshukuru sasa. Pigie Michael, mshukuru Michael.
Kwanza keki ameiona. Kama sisi tumemwekea sio keki.
Mtu aniangalie maana msije mkaniwekea bomu.
Hizo SMS za kutongozana nini?
Keki na screenshot.
Jamani, hapo unavyotuona kama unaona kabisa giza hili, tukio limeisha.
Tukio limeisha.
Ila part 1 ndio imeishia hapo.
Mtu kashaachwa.
Ah, si wapi kwanza. Yaani part 1 ndio imeishia hapo. Sasa hivi ni usiku, tukio ndio limeisha, ndio tunaondoka, ni mbwa yule.
Yule mbwa
Ndio tunaondoka jamani. Kwa hiyo ili kuona ilivyokuwa, kwa nini tumekaa mpaka saa hizi? Subscribe jamani. Hakikisha umesubscribe. Wakati unaangalia hii video, hapo chini hapo kuna ile imeandikwa subscribe. Lazima likawa either na alama nyekundu au nyeusi au nyeupe.
huku linakuwaga na kikengele pembeni.
Ehe, kwa hiyo gusa hapo subscribe kwa ajili ya part 2 ndio imeisha hapa sisi tulipo, lakini kwa kuwa inabidi uisubiri.
Inabidi usubiri. Huko juu mimi siendi.
Basi tu request. Request kata.